Kama unataka kufika mbali katika talanta ambayo Mungu amekupa, unataka kui understand potential yako, ile kipawa, ile talanta. Wanadamu duniani wanaita kipaji, ambacho hiyo talanta ndio inayokudefine kwa nini wewe uko duniani, ndio inayotafsiri assignment yako duniani, kwa nini una exist. Ukitaka ile talanta uielewe, ile full package, unahitaji ukae na waliokutangulia ambao wamevunja rekodi kwenye eneo la talanta kwenye baraza la Bwana, na hata we kwa macho unaona kabisa these people they are too much, kwamba wamekuwa bora, na ukitazama unasikia ndani yako, unasikia Roho Mtakatifu anasema yes, hawa ndio watu wangu. Unasikia ndani, unasikiliza mtu, unasikia kutoa machozi, si tu kwa sababu umeelewa sana message, lakini unaangalia jinsi alivyo, lifestyle yake, mwendo anaotembea, matunda anayozaa, unaangalia, unasikia kicheko cha furaha cha machozi ya kwamba I wish God nisaidie niwe close na huyo mtu. Inawezekana kuna secret anazijua, mimi sijui. Mwanadamu yoyote ambaye anajiona anajua kila kitu afiki mbali duniani. You never go far. Na ndio maana pia kama unataka kufika pia kwa usalama, kwa sababu unaweza ukafika mbali lakini sio salama. Umechoka, umejeruhiwa, umekata tamaa, lakini pia unaweza usifike kwa wakati, kwa sababu barrier ni nyingi. Kumbuka hiyo njia wewe unayopita, wewe sio wa kwanza kupita. Kuna maelfu na mamilioni wamepita hii njia na wamevuka, wamefika salama na wamevunja rekodi. Pointi ni kwamba Mungu amenituma kuja kusema na wewe ambaye ni wakili wake katika project ya dunia hii, ya kwamba mwanangu, sijakuita ubaki peke yako, kuna watangulizi wako wamekutangulia, niliwatumia na niliwashare nao siri za kimbingu juu ya dunia, namna kupita kwenye hiyo njia. The moment unapojiattach nao unakuwa salama zaidi, kwa sababu anakuambia hapa, inua mguu, punguza mwendo, kanyaga, kwa sababu anajua. Kwa hiyo mbingu inafanya bidii kuwachaji watu, kuwatengeneza, kuwasogeza kwa walio watangulizi ili wawape miongozo. Haina maana kukaa chini ya mtu mwabudu, sina mantiki hiyo. Ni kwamba learn, jifunze, then baada hapo tembea kwenye kipande cha kwako. Unapokaa chini ya mtu.